Tumalizie Kurasa kwa hili. Zaidi ya shilingi bilioni 464 zimetengwa na serikali kwa zaidi ya wanafunzi 145,000 wanaotarajiwa kunufaika na mikopo ya elimu ya juu kwa mwaka 2020/2021, ambapo miongoni mwao 54,000 ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Akizungumza na Kurasa, mkuu wa mawasiliano wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu Omega Ngole amesema kuwa tayari wameanza kupokea maombi ya wanafunzi wa mikopo kwa njia ya mtandao.
Unaoanza mwezi Novemba wa 2020/21, serikali imetenga shilingi bilioni 464 ambazo tumepanga ziwanufaishe wanafunzi 145,000. Na kati yao 54,000, si chini ya 54,000 watakuwa ni wa mwaka wa kwanza, ambao ndio hawa sasa wanatakiwa kuanza kuomba sasa hivi. Muhimu, tunasisitiza muombaji wa mkopo ajue kwamba wakati anaomba ndio anatengeneza future yake. Aombe kwa usahihi, atimize ndoto yake, atengeneze future yake.
Aidha, Ngole amebainisha kuwa kutokana na wanafunzi wengi kukosa mikopo baada ya kukosewa kwa taarifa zao, ambao wengine hujaziwa pindi wanapokwenda kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT, wameamua kuwafuata wanafunzi huko walipo.
Tunafahamu kuna wanafunzi ambao wanakwenda kwenye kambi za Jeshi la Kujenga Taifa kuanzia mwanzoni mwa mwezi wa 8. Tumeongea na wenzetu wa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, tunakamilisha utaratibu na watatangaziwa. Kwa hiyo kama mwanafunzi anayeomba mkopo atakuwa hajakamilisha mpaka wakati anakwenda JKT, tunafanya utaratibu, tutawafuata huko walipo kuwaelimisha na kuwapa utaratibu wa kuomba. Tulifanya hivyo mwaka jana, tulienda kwenye kambi zote za JKT 17. Mwaka huu ziko kambi kama 18 na tumejipanga na wenyewe kuwafikia.